Anasema katika risala yake man humul ulama, ni kina nani ulama? Akasema katika unwani tahdidul mafhumu sahihi liman yutlaq alayhi lafdhul ulama, kuweka hadi taarifu sahihi ambayo yastahiki kumjua huyo anapaswa kuitwa alim. Anasema inma yastahiqu an yutlaqa alayhi lafdhul alim, hakika anayestahiki apewe lafdhi ya alim fi hadha zaman, wa aquluha bikulli sarahatin qalilun jiddan, nasema kwa wazi kabisa ni wachache sana. Wala nubalighu in qulna nadir, wala atuzidi tukisema ni nadra. Wadhālika anna lilalimi sifatin, na hiyo ni kwa sababu alim ana sifa qad la yantabiqu kathiru minha ala akthar man yantasibu ila alilmi alyawm, sifa ambazo huenda zisiingie kwa baadhi ambao wananasibishwa na elimu, yani wanasibishwa kuwa ni ulama. Tukiangalia hizo sifa mara nyingi wanaweza wasipatikane huko ndani hao wananasibishwa kuwa ni maulama. Akasema falaysa alalimu man kana fasihan baligha, si alimu anayekuwa mfasaha mwenye kuwaathiri watu, balighan fi khutabihi ay muathiran, mwenye kuwaathiri watu kwenye hutuba zake, balighan fi muhadharatihi, lakini pia anaathiri kwenye mihadhara yake, wa nahwu dhalik, na mfano wake. Sasa shekhe anakataa, anasema hiki si kipimo cha kumfahamu alim arrasikh, kumfahamu asheikh, hiki si kipimo. Lakini sasa kipimo cha tulabu la ilmu kumfahamu alim, kumfahamu sheikh, kipimo gani wanatumia? Kama sheikh anasema ufasaha na kuathiri watu si dalili, si sifa kwamba eti huyu ndio alim. Sisi tunaelewana shababu? Kipimo chetu sisi matulab na maawamu, kipimo chetu sisi wanafunzi na ahlul khair, kumfahamu mtu ana elimu tunafanya nini? Tunaangalia ufasaha, tunaangalia fulani anawaathiri watu. Sasa maana yake nini? Maana yake tulabu ilm na watu wa kawaida sawa sawa, ahlul khairi au wasiokuwa ahlul khairi, watahadhari na kuwapambanisha maduati mashekhe, kwa sababu wao hawana uwezo wa kufahamu ni nani ambaye ana uwezo, nani ambaye anastahiki kuitwa alim au asheikh. Maana yake wao wasome kwa wanafunzi, kwa mashekhe wote na maduati wote, wastafidi kwao na wawazingatie maduati wa kisalafu wote ni kitu kimoja. Sheikh akasema wa nahwi dhalika, walaysa alalimu man allafa kitaban, si alim atakayeandika tu kitabu au nashara muallafan, au akasambaza muallafat vitabu, au haqqaqa makhtuta, au akahakiki kitabu, au akhrajaha. Lianna wazna alalim, kwa sababu kipimo cha alim bihadhihi al-umur, yani kumpima alim kwa mambo haya tu, ufasaha, uathiriji, kuandika na usambazaji wa vitabu pekee, huwa almutarasib walilasaf fi kathiri adhhan al-amma, min adhhan al-amma, ndio jambo kubwa ambalo liko katika vichwa vya watu wengi maawamu. Sasa ukakuta maawamu wanajadiliana fulani na fulani nani, yani shekh fulani na shekh fulani, nani ana elimu? Ah, fulani huwezi kuonyesha kabisa. Haya tunakutana nayo mara nyingi, lakini talib elimu wewe unatakana ukiwakuta kama hawa wapuuze, uondoke, usihangaike nao. Maana yake vinginevyo utaonekana wewe una jambo unalitafuta au una husuda au mfano wake. Unaweza kutoa nasaha tu za maulama kama hizi. Kwa hiyo maana yake maawamu wanafunzi wao hawawezi kuwashindanisha masheikh, na hii tabia ni tabia mbaya. Maulama wananasihi watu kukaa mbali na tabia hii ya kuwashindanisha maduati mashekhe. Almuhim akaeleza Sheikh, wa bidhalika in khada'a al-'ammatu bilkathir min al-fusaha, kwa sababu hiyo wakadanganyika maawamu wengi kwa sababu ya wale wafasaha walkutabu bilghairi alulama, na waandishi wasiokuwa maulama. Na ndio maana ukiangalia kina Khalid Rashid ni wafasaha, kina Al-Uraifi, kina Qaradawi na hao wenye ufasaha, watu wakaghurika nao na wakaona hawa ndio maulama.
Ikawa ni sababu ya kudanganyika wao na kuingia katika dhalala. Fa asbahu mahalla ijabihim, ikawa ndio mahala pa kustaajabishwa kwao na kuvutiwa. Fatara alami idha sami'a almutaalima min haula'i, utamuona ami akisikia anajikweza na elimu katika hawa, yajishu bitaalumi alkadhab yadhribu biyamini ala shimali taajuba min ilmi wa tarabihi, basi anawadharau wengine na anaona wanaweza kumzungumza vibaya ni waongo, na akapiga mkono wake kulia kwa kushoto kwa kustaajabu na elimu yake. Baina malalimun, baina ya maulama wao kwa kipimo chao sahihi, yadhribuna biaymanihim ala shamailihim huznan wa asafa, wakapiga kwa mikono yao ya kulia juu ya kushoto na mikono yao kushoto wakihuzunika na kustaajabishwa limfitahi qubhi alfitna, kufunguka fitna na madhara. Kisha akasema mpaka alipozungumza akasema falalimu haqqan ala shahidi hapo. Kwa hivyo alimu wa ukweli man tawallagha bil ilmi shar'i, ni yule ambaye amezama kwenye elimu ya kisheria, wa alamma bimujmal ahkam alkitabi was sunna, na akawa amekusanya nyingi katika ahkamu za Qur'an na Sunna, arifan bin nasikh wal mansukh. Kadhalika alim lazima awe na maarifa na nasikh na mansukh, iliyofutwa katika aya au dalili iliyofuta ni hii. Wa bil mutlaq wal muqayyad, awe anafahamu mutlaq na muqayyad, kwamba hii aya ni am, hii ni muqayyad, hii ni mutlaq, hii ni mujmal, ana nafahamu hii aya ni khasa. Wa bil mujmal wal mufassar, wattala aidan ala aqawili salaf, awe pia amechomozea kwenye akwali nyingi za salaf, fima ajma'u alayhi wa ikhtalafu fihi, zile ambazo ni ijmaa zao na ikhtilafu zao. Kisha akasema waqad aqada Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala fi jami' bayan al-ilm wa fadlihi baban fi man yastahiqu an yusamma faqihan au aliman falyarji' ilayhi. Ibn Abd al-Barr ameandika mlango babu man yastahiqu an yusamma aliman au faqiha. Miongoni mwa masharti aliyotaja, alim lazima awe na akhlaq na adabu nzuri, sio na tabia mbaya. Unakuta alim ni mtu ana elimu, sio kimpata mtu ana elimu alafu ana tabia mbaya, ana kiburi, ana dharau, mara yeye ndo kutongoza wake za watu na kadha, huyu la yusamma alima, la yusamma alima. Alim lazima awe ni amilan biilmi, anafanyia kazi elimu yake. Almuhimu, Sheikh ameeleza.